Ukweli wa zaka au fungu la kumi. Biblia inasema wazi katika kitabu cha Yohana sura ile ya 8 mstari ule wa 32, taifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Kutokujua ukweli wa jambo kunasababisha watu wawe watumwa, na kwa sababu hujui, na mtu asipojua utajikuta unafundishwa vitu ambavyo sivyo na ukakubaliana ukasema kwamba huo ndio ukweli. Lakini namshukuru Mungu kwamba amenipa neema hii ili nikushirikishe ukweli kuhusu zaka au fungu la kumi. Kuna watu wanaopotosha na wameleta mafundisho potofu kuhusu zaka na wanajitahidi kuzuia watu wasitoe zaka, na watu wanafikiri kwamba hao watu wanawahurumia. Unajua, mtu anayekuzuia usimeze dawa ya malaria na wakati una malaria, kwamba huu huwa ni chungu sana, au usichomwe sindano ya kutibu ugonjwa fulani, au usitumbuliwe jipu kwa sababu huwa linauma wakati wa kutumbuliwa. Usifikiri huyo mtu anakusaidia, huyo mtu anakuharibu kwa sababu hana nia nzuri na wewe. Kwa kuna watu wengi wamekuwa wakipotosha ili fundisho la zaka au fungu la kumi. Nashukuru Mungu kwamba Biblia iko wazi sana kuhusu zaka. Labda watu hawaelewi maana ya zaka ni nini, na ukielewa maana ya zaka itakusaidia sana kuendelea kutoa zaka. Kutoa zaka kunaonyesha upendo wako na Mungu. Kumpenda Mungu kuna kusababisha utoe zaka, kwamba Biblia inasema wazi, kwa sababu zaka si ni agizo, ni amri. Na Yesu anasema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Ni amri. Biblia haijasema kwamba tafadhalini toeni zaka. Biblia imesema wazi, takusomea maandiko kwamba Mungu ameagiza watu watoe zaka. Na kutoa zaka au fungu la kumi si kwa ajili ya watu matajiri kama wengine wanavyosema, au watu wafanya biashara wenye hela. No, ni jambo linalohusu watu wote, na kila mtu anatoa kwa kadiri anavyopata, kwa sababu zaka ni kipato chako unachokipata wewe. Kipato halali unachokipata ndicho kinachosababisha utoe zaka. Na ni Mungu ameagiza, hawezi kubadilisha. Na kuna upotoshaji wa kila namna kwamba watu wasitoe zaka, kwamba Mungu hahitaji zaka. Si kweli. Ni Biblia na neno la Mungu linaloamuru kwamba watu walete zaka kwa Mungu wao. Pia zaka inaonyesha heshima, kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu kwamba katika mali zako, kwamba Mungu amekubarikia, Mungu amekupa mali, Mungu amekupa uhai, akasema kwa sababu hiyo utatoa sehemu ya 10 ya kipato chako. Lakini zaka pia ina ndani yake ina kumshukuru Mungu aliyekupa uhai, aliyekupa hayo yote unayoyapata. Lakini zaka pia inaonyesha ushirika wako na Mungu, kwamba tunashirikiana na Mungu katika mali zake alizonipa, kwa sababu tunajua mali zote tunazozipata zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kutoa zaka 10% zinaonyesha ushirika. Na zaka pia ilikuwa kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Mungu tangia wakati wa Agano la Kale, kwamba kutunza nyumba ya Mungu, kutunza watumishi wa Mungu wanaofanya kazi katika nyumba ya Mungu. Sasa nisikilize kwa makini ili nikusaidie kupitia Biblia. Lakini kabla sijasoma maandiko nitakayoyasoma, nikupe tu sababu wanazozitumia watu wanaopotosha. Kwanza wanasema zaka ni kwa ajili ya Agano la Kale. Lakini hao wanaosema zaka ni kwa ajili ya Agano la Kale, kuna vitu vingi vya Agano la Kale wanavyovitumia kutoka kwenye Biblia hiyo ya Agano la Kale. Na hakuna mahali iliyosema kwamba kwa sababu hii ni Agano la Kale isitumike. Utakuta wanasoma vitabu vya Isaya, wanasoma vitabu vya Zaburi, Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, wanawatia moyo washirika kupitia Agano la Kale. Lakini ikifika kwenye zaka wanasema zaka ilikuwa kwa ajili ya Agano la Kale. Lakini sio kweli, kwa sababu nitakusomea maandiko ya Agano Jipya yanayoonyesha kwamba zaka kumbe hata katika Agano Jipya ilikuwemo. Lakini wengine wanasema kwamba Bwana Yesu Alikataza zaka, ila anataka upendo, anataka upendo, anaadili. Lakini zaka kama Bwana Yesu ameikataza. Nitakusomea andiko bado linaloonyesha kwamba Bwana Yesu hakukataza hivyo. Watu wanatafuta namna ya kupotosha, kwa sababu upotoshaji umekuwa mwingi. Lakini kuna wanaosema zaka wanatakiwa watoe watu walio na pesa, wafanyabiashara, walioajiriwa. Lakini sio kweli. Bado kibibilia zaka inatakiwa itolewe na kila mmoja, kwa sababu kila mmoja, uwe mfanyabiashara sio mfanyabiashara, uwe tajiri sio tajiri, bado wewe ni mtu wa Mungu, na Mungu bado anatamani umuheshimu kwa mali zako, kwa zaka zako, kwa malimbuko yako. Na kama ingekuwa hivyo, wakati ule mwanamke mjane analeta senti 2 kwenye chombo cha sadaka, Yesu angemwambia wewe usitoe kwa sababu wewe ni maskini. Hapana, bado alikubalika kwa utoaji wake kwa kile alichokuwa nacho. Ndiyo maana katika Wakorinto wa pili sura ya 8 Biblia inaonyesha wazi kuanzia mstari wa kwanza na wa pili na kuendelea kwamba walipokuwa wakijaribiwa kwa umasikini wao, wingi wa furaha yao na kumpenda Mungu wao, walitoa vitu vyao na zaidi ya uwezo wao. Kwa hiyo nimesema nini? Walitoa zaidi ya uwezo wao kwa sababu tu ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo mtu aliyempenda Mungu haichagui kama ni maskini au kwa uwezo wake alio nao atamtolea Mungu wake. Lakini sasa tunaongelea kuhusu zaka. Lakini kuna wanaosema zaka ni kama wanapewa ni kunufaisha watumishi au wachungaji. Bado sio kibibilia, na sio kila kanisa unavyofikiri nafanya. Kwa mfano sisi tunatoa zaka, lakini zaka hapewi mchungaji moja kwa moja. Mchungaji anapewa ile posho aliyopangiwa na kanisa. Zaka zinafanya mambo mengi kanisani, maendeleo, kulipa mabili na nini na vitu mbalimbali, kusaidia watu walio na shida na nini na nini. Kwa hiyo udanganyifu na upotoshaji wa hao wanaopotosha ni kwa sababu tu moja, aidha kutokujua wanachokifanya, lakini la pili, inawezekana wanatumika upande wa adui, kwa sababu shetani anajua kwamba watu wakimtolea Mungu zaka, wakimheshimu kwa zaka, kwa sababu kutoa zaka ni kumheshimu, wakionyesha wanatoa zaka kwa sababu kutoa zaka ni kumpenda Mungu wako. Kutoa zaka nikasema ni ushirika na Mungu wako, ni kujali kazi ya Mungu. Shetani anajua kwamba mkifanya hivi, watu wakifanya hivi watabarikiwa. Na kwa sababu ni neno la agizo, ni agizo ambalo Mungu ameliagiza, ambayo nakwenda kusoma sasa katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3, Malaki sura ya 3 mstari wa 7, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Anaanza mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mwaniibia, mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Lakini mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Hiyo ni Biblia, kwamba kutoa zaka ni heshima kwa Mungu, na usipotoa zaka unashindwa kumheshimu Mungu wako aliyekuambia kwamba wewe umefanikiwa katika hiki na kile, unipe tu 10% ubaki na 90. Alafu wewe unasema mimi sikupi Mungu. Nasema huko ni kukosa heshima, ni dharau kwa Mungu wako na ni wizi. Na huo wizi umetamkwa na kinywa cha Mungu kwamba unayefanya wizi wa namna hiyo umelaaniwa kwa laana. Kwa hiyo mtu anayekuambia usitoe zaka anatamani wewe uendelee kutembea chini ya laana. Na kwanza kwa akili tu za kawaida, Mungu wako aliyekuumba anakutunza, anakulisha, anakunywesha, anakuvisha, anakupa hewa unayoivuta na kuipumua. Anasema tu nipe 10% kwenye pato lako, wewe ubaki na 90. Alafu anatokea mtu mwingine na kufundisha kwamba usimpe huyo Mungu. Uoni kweli ni kumdharau Mungu? Mungu anasema kwamba nipe 10% wewe ubaki na 90. Nipe 10% ubaki na 90. Kwa hiyo fundisho linaloendelea, watu wanasema usitoe zaka. Hao watu wanakutaka kukukosanisha na Mungu. Hao watu wanataka utembee chini ya laana. Hao watu wanatamani usibarikiwe katika maisha yako, ubaki vivyo hivyo, kwa sababu wanaotoa zaka wanamheshimu Mungu, wanaotoa zaka wanatoka chini ya laana, wanabarikiwa. Wanaotoa zaka maisha yao yanabadilika. Sasa ukisikia mtu anafundisha usitoe zaka afu kashangilia, anakujaza ujinga na upumbavu, kwa sababu Biblia iko wazi. Kwa nini uende kinyume na matakwa ya Biblia? Jambo lingine la kuangalia katika Agano Jipya, wanasema Yesu hakusema habari za zaka, Yesu alikataza zaka, Yesu anasema tu upendo na adili, lakini Biblia iko wazi. Hilo andiko wanalolisoma wanaishiaga tu katikati. Biblia inasema katika Mathayo sura ile ya 23 mstari wa 23, Biblia inasema maneno haya: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa mnanani kama vile mchicha na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Haya anasema imewapasa kuyafanya, wala yale mengine aliyosema sasa ya zaka msiyaache, wala yale mengine ya kutoa zaka msiyaache. Unajua Yesu anataka kufundisha nini? Kwamba vitu gani vinatakiwa vifanyike, kwa sababu tunaweza kusema tu tunatoa sadaka, tunatoa zaka, basi ndio tunampendeza Mungu. Hapana, anatamani kwanza tuwe ni watu ambao tunamjua Mungu, tunafata utaratibu, sheria, tunawapenda watu, tunampenda Mungu kwa moyo wote. Tufanye hayo kwanza na kuishi maisha safi ya kumpendeza Mungu. Akasema sasa yale mengine ya kutoa zaka tusiache. Kwa hiyo watu wakitaka kupotosha wanaishia hilo andiko katikati, hawawezi kusema yale mengine msiache, wanaruka tu, wanaishia hapo kutaka kupotosha watu. Hata shetani alivyokuwa akimdanganya Eva alikata andiko akasema Mungu amesema kila tunda mtakufa. Haya akasema kwamba hakika hamtakufa. Mungu amesema hakika mtakufa, yeye akasema hakika hamtakufa. Akabadilisha kitu kidogo tu, hakika mtakufa, hakika mtakufa. Sasa ndivyo wanavyofanya wapotoshaji. Lakini kuambie siri kwamba ukimtolea Mungu zaka unamheshimu Mungu, unaonyesha uadilifu kwa Mungu na upendo kwa Mungu na ushirika wako na Mungu na kujali na kuthamini kile ambacho Mungu anakifanya katika maisha yako. Na sio kuthamini tu, unatii agizo la Mungu. Biblia katika Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 19 inasema, kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. Malaki inasema wazi kwamba tukileta zaka kamili ghalani tutabarikiwa na taifa pia litabarikiwa, kwa sababu hapa alikuwa anaongea na taifa la Israeli kwamba watu walianza kumuibia, wasiacha kutoa zaka. Akasema mtalaaniwa kwa laana, lakini mkileta zaka kamili ndio mtakuwa mmenirudia. Mnaleta zaka na dhabihu na mtabarikiwa na taifa litabarikiwa na watu watawaita heri. Maana yake a blessed person. Ukitoa zaka Mungu atakubariki kiasi kwenye kiwango cha watu kukuita wewe umebarikiwa. Kwa hiyo achana na mafundisho potofu, achana na hawa wanaotaka kukuharibia uhusiano wako na Mungu, kwa sababu utatembea chini ya laana. Na ukitembea chini ya laana kwa sababu ya kutokutoa zaka, unakuwa umekosana na Mungu kabisa. Huwezi kuzipata baraka kutoka kwa Mungu. Utaishi maisha magumu ambayo Mungu hakukusudia. Na leo nimekuja kukusaidia kufungua ufahamu wako kama inavyosema katika kitabu cha Mithali sura ile ya 12. Inasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, na hakuna ambaye anaweza kufanikiwa bila maarifa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo maarifa ya Mungu yanatusaidia, yanatupa akili na ujuzi wa kupata baraka, kupata mafanikio. Kwa hiyo mimi nimetaka tu kukutoa katika mtego huo, na nitaendelea kukufundisha kweli kuhusu utoaji wa zaka au kuleta zaka kanisani au zaka na mafungu ya 10. Mungu akubariki sana. Neno letu litaendelea siku nyingine. Amen.